Alassane Kante baada ya kuingia, athari ambayo ameitoa katikati ya uwanja, passing ability yake na namna ambavyo anaipandisha timu kwenda mbele na energy yake pia kwenye kucontrol eneo la kati. Tumzungumzie Alassane Kante na turudi nyuma pia wakati ule wa usajili, mambo yalikuwa mengi kweli kweli katika usajili wa wachezaji wawili hawa, Alassane Kante pamoja na Moussa Balla Conte wa Yanga Afrika.
Of course kipindi kile kulikuwa kama kuna kauvutano hivi.
Sasa majibu tumeyapata ya nani mpaka sasa, nani ni kiungo wa mpira?
Nani ni kiungo wa mpira? Unajua Moussa Balla Conte alipata promotion kubwa kwa sababu alianza kutajwa kujiunga na klabu ya Simba. Unajua Simba ni klabu kubwa barani Afrika. Kwa mchezaji yoyote ambaye atahusishwa na Simba, hata kama hiyo story sio ya kweli, ni propaganda tu, lazima value yake sokoni iwe kubwa kwa sababu anahusishwa kujiunga na timu kubwa. Tofauti na mchezaji akihusishwa kujiunga na Yanga. Yanga bado haitazamwi kama timu kubwa barani Afrika. Kwa hata mchezaji akihusishwa na Yanga, value yake haiwezi kupanda kwa haraka kama Simba. Sasa Moussa Balla Conte value yake ilipanda kwa haraka kwa sababu alihusishwa kujiunga na klabu ya Simba bila kujali kwamba ile story ilikuwa ya kweli ama ilikuwa ya uongo. Mwisho wa siku Yanga akajikuta wanaingia miguu yote miwili kutoa pesa bila kufanya research nzuri ya kujiridhisha na uwezo wake. Wakatoa pesa pale, akaingia akasajiliwa. Mwisho wa siku Simba wakaenda kumchukua Alassane Kante ambaye hakuwa anatajwa sana kama miongoni mwa viungo bora, lakini ukiangalia, nilikuwa hapa watu takwimu fulani msimu uliopita, kati ya viungo 100 bora wa ligi kuu ya Tunisia, Moussa Balla Conte hakuwepo kwenye ile orodha ya viungo 100, lakini Alassane Kante alikuwepo. Simba wameingia pale wakamchukua Alassane Kante, wakaja naye kwenye timu, akawasaidia kwenda kubeba, akawasaidia kuja kuziba gap kwenye eneo la timu, kwenye eneo la kiungo la Simba. Ameonyesha performance bora sana. Lakini Moussa Balla Conte mpaka leo haijulikani ataweza kucheza kwenye kikosi cha Yanga ama atashindwa. Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo mara nyingi huwa zinatokea kwenye usajili.
Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.